First thing is you come and table the document. The clerks will bring it to the speaker. The speaker will check whether is this an original document, is it authentic? It is only after the speaker has ascertained that then you can tell the member, okay, this one is admissible. You can proceed now to talk, to explain about it. That is the procedure. Fatuma Gedi did not want to do that because she came with a typed document, written. The first one which it tabled. It's only that I didn't want to disparage her, to tell her that document is typed, it was handed, in whose hands are you safe? Is that evidence that the person she is talking about has grabbed land?
Mheshimiwa Gedi, kwanza ulikiuka utaratibu kwa mujibu wa spika, lakini pili ulitoa documents ambazo hazikuwa na ushahidi wowote.
Unajua swali, mimi siwezi shangaa na spika, maanake spika roho yake, kichwa yake, mwili yake yote iko Kenya Kwanza, na yeye anaamini kwamba William Ruto hajanyakua ardhi kwake. William Ruto ni pamba kama ni mweupe kama pamba. Kwa hivyo mimi siwezi shangaa na spika. Spika anaangalia tu nafasi ya 2022, maybe atampatia nini Ruto. Lakini cha ukweli ni mimi
Unaweza kuthibitisha mheshimiwa, unaweza kuthibitisha kwamba utaratibu ni kwamba katika bunge una table kwanza ndio uzungumze au unazungumza kwanza ndio table?
Wewe mwenyewe angalia desturi ya parliament. Hapana, usinisikize mimi wala usimsikize. Angalia tu desturi ya parliament ama bunge ni nini. Mtu akileta hoja ama mtu akiambiwa enda uthibitishe ulete ushahidi, unafaa kukuja kwanza kueleza ni nini. Kwanza unafaa kueleza ni nini unaenda kuwekelea ama kutable. Lazima ueleze ni nini umebeba. Kama ni document gani lazima utaje, nimeleta hii document, hii ni ya Kenya Lands Commission, nimeleta hii. Ukishasema na umemove vizuri, ndio sasa unaenda una table. Speaker ako na ile mamlaka ama ako na ile powers ya kukuja kuthibitisha ni nini imemkataza, anisimamishe, angalie, ambie Wakenya kwamba Fatuma yale ameleta ni haya, na hii ndo nzuri na hii ndo mbaya. Bona alikuwa ananikataza kuongea, kusema ukweli? Bona alikuwa anakataza wabunge kuongea juu ya ile maneno? Bona alikuwa ameanza kuleta kusingizia, kutoa Babu Owino nje, kutuvuruga, ndio kwamba akukatize ile kikao ndio afunge bunge kama hakuna ushahidi. Na kwa hii bunge hakuna vile unaweza ambiwa leta ushahidi, unaweza leta ushahidi mbaya, lazima ulete. Na mimi nimejiamini mpaka nimekuja na suitcase. Nimeleta Wakenya wakuje waangalie, wakuje wajue ukweli ya mambo ni nini, bunge wa debate, watu wa hiyo hoja, watu waongee, na spika mwenyewe atibi. Lakini spika kabla hata sija table alianza kunidismiss, alianza kuanza alikasirika mpaka ametoka jasho.
Lakini
Mbona anatoka jasho kama yeye yuko fair? Mbona jasho yakamtoka? Mbona amefunga bunge? Mbona amekataza watu kuongea?
kuhusiana na kufunga bunge tulimuuliza na akasema kwamba huo ndio utaratibu wa bunge, anakwenda na kalenda ya bunge na kwamba katika kalenda na kwamba kalenda ya bunge ilimpaswa asitishe vikao kwa ajili ya kutoa nafasi ya mijadala ya fedha kuweza kujadiliwa.
Amuna, amna.
Tuachane na hilo. Ikiwa madai yako ikiwa
Bona wacha nikuulize swali basi. Bona wacha nikuulize swali moja. Bona spika kama alikuwa na nia nzuri, bona wakati Otiende Amollo na Junet Mohamed walimwambia spika, jitokeza kwa ile kiti kwa sababu wewe ni interested party, hautatupatia justice, bona alikataa? Basi angetoka.
labda alihisi kwamba hana sababu ya kutoka. Hilo nitamwachia spika mwenyewe atalijibu.
Alikuwa anatetea rafiki yake.